Sisi kwa ujumla niseme ukweli, sasa hivi si hatudili na maneno ya kwenye kanga, sisi tunadili na maendeleo. Kama Simba tunadili na nini? Na maendeleo ya kwenda mbele, tuwafikie wale wenzetu ambao wako juu, sio tu yani hata kwenye usajili wa Simba wewe angalia, hawasajili kwa kugombania mchezaji na Yanga, kwa sababu Yanga timu ndogo sana. Yanga timu ndogo, bado timu ndogo, bado.
Bwana we, tunza maneno yako haya.
Nasema tena, narudia, Yanga timu ndogo. Kama yupo wa kupingwa basi na wapinge tu, kwa sababu wamezoea moto.
Unatumia kigezo kipi cha kusema Yanga ni timu ndogo sana Yanga?
Rekodi tu, rekodi za Simba, rekodi za Simba ndizo zinazofanya wana Simba tuzungumze kwamba Simba timu kubwa, Yanga timu ndogo. Labda sijui wewe mtangazaji au mwandishi, niambie una lolote la kuzungumza au la kupinga kuhusu rekodi za Simba?
Weka wazi sasa, hizo rekodi za Simba zipi hizo? Hizo rekodi za Simba zipi hizo?
Kucheza mara kwa mara robo, sawa, kucheza mara kwa mara robo. Kwenye data za nani za timu bora Afrika, Simba ya 12, Yanga ya ngapi? Ya 74. Sijui kama kuna mwana Yanga anapinga hiyo. Sasa je, kwenye Afrika Simba ya 12, kwenye Afrika hiyo hiyo Yanga ya 74. Haya, nani bora au nani mkubwa?
Sasa turudi kwenye performance yao ambao wamecheza michezo ya awali.
Kwanza nijibu swali, nani mkubwa kati ya hiyo?
Hilo tuachie wenyewe watalijibu,
Wakina nani?
tuzungumze sasa kwenye michezo yao ya awali ambao jinsi ambavyo umetazama.
Sawa.
Wao wanasema wameanza kwa kasi sana, kwa kishindo kikubwa kuelekea msimu huu. Kwa jinsi wewe umewatazama, unatabiria lipi Yanga?
Mimi kama Yanga wanajitabiria wenyewe, mimi siwezi kuwatabiria. Mimi naitabiria timu yangu ya Simba itafika mbali. Lengo letu si kufika nusu. Lakini wenzetu wameshasema lengo lao kuchukua kombe. Sasa mimi binafsi nasema mapenzi yao yatimizwe tu. Kama wao lengo lao ni kuchukua kombe, hata kwenye robo hawapangi. Ujue hao watu wanadanganywa sana. Huwezi ukatoka tu usingizini uende ukanyanyue kombe kwa timu hii inamtegemea mshambuliaji mmoja. Leo ukachukue kombe, tunadanganyana bwana. Ni sawa sawa na mwanao wewe kumwambia naondoka, ngoja naondoka, yani unamkimbia alafu unamwambia ngoja nikakuletee pipi dukani. Yani ndivyo wanavyodanganywa wana Yanga. Haiwezekani, yani aingie akilini kwamba Yanga inatoka usingizini iende ikanyanyue kombe. Hilo halipo.
Haitotokea hiyo.
Katalia kata kata. Na kama wakichukua kombe moja kwa moja, mimi natembea kwa miguu kuanzia hapa, wanipangie wenyewe hata mpaka Tanga.
We bwana we, tunza maneno yako hayo.
Mimi nitatembea kwa miguu. Nasema hivyo. Nasema hivyo. Nasema hivyo. Lakini yani mtu atoke hapa usingizini kwa timu kama ile akachukue kombe la bara la Afrika, hilo haiwezekani.
Wenyewe wamesema wamesajili wenyewe.
Mapenzi yao yatimizwe. Nasema mapenzi yao yatimizwe. So wamezungumza wenyewe. Mapenzi yao yatimizwe.
Sawa, tuone tuzungumzie kidogo performance ya Sakho. Msimu uliopita yeye akaweza kuchukua kiatu cha goli bora. Lakini msimu huu ameonekana kwamba performance yake imeshuka. Shida ni nini pale?
Ni mapema mno. Ni mapema mno kuzungumza kwamba labda kiwango chake kinani kimeshuka. Ligi ndo kwanza imeanza. Mechi ngapi zimeanza?
Mbili kacheza.
Nasema mechi ngapi toka ligi imeanza?
Tunazungumzia mashindano ya kimataifa.
Hata lile goli kama unakumbuka alifunga mechi ya ngapi?
Mechi mbili.
Kama unakumbukumbu ndugu mwandishi. Alifunga mechi ya kwanza. Kwa hiyo hata lile goli yeye hakupanga kwamba naenda kufunga goli la aina fulani. Tusubiri tuone. Tusubiri tuone. Anayejua anajua tu. Anayejua habahatishi. Si unanielewa? Yule mchezaji anatoka kwenye taifa kubwa ambalo dunia inajua. Hatoki kwenye mataifa ya kubabaisha. Yule mtoto anajua. Na ndio maana lengo lake yule, hata lengo la Simba lenyewe ni kumuuza Ufaransa, sio kumuuza hapa Afrika. Kumuuza Ufaransa wapi, Ulaya huko, kama alivyofanya kaka yake Sadio Mane. Na yule sisi tunaamini kabisa kwamba anafuata nyayo za Sadio Mane. Hata uchezaji ukiangalia, unyumbulifu, kasi yake, anaonekana kabisa kwamba yule kaandaliwa kwa ajili ya kwenda kucheza huko. Yaani hata kuja huku kwetu sisi huku. Niseme maskauti wetu kwa kweli na viongozi wetu walijipanga. Lakini yule mtoto alikuwa sio kuja kucheza huku. Alikuwa ni mtu wa kwenda kucheza huko nje huko.
Sawa, tumalizie sasa neno la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama saizi.
Ndio.
Toa neno lako la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama saizi.
Mimi niseme tu kwamba waipende Simba kwa kweli. Waondokane na mambo ya pressure, BP, wale ndugu zetu wa pili huko warudi. Hata yule ndugu yetu mmoja aliondoka kwenda kutafuta uraia. Arudi tu, sisi tutampa uraia.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masai. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.